Kwanza tushukuru kwa mafunzo tuliyoyapata. Kama nilivyosema awali, ni jambo ambalo sisi wote kwa umoja wetu yatakwenda kutusaidia kama nilivyosema. Lakini baada ya mafunzo kumekuwa na mijadala mbalimbali, maswali mengine yamejibiwa hapa na mengine nadhani tukiendelea katika vikao vyetu vya mabaraza, watendaji mtaenda kutusaidia kwa utaalamu wenu. Na kila siku nasemaga kwamba natambua zipo sheria, kanuni na utaratibu. Na leo mkurugenzi, kwa sababu upo hapa kwa niaba ya watendaji wote, basi niongezee na neno busara. Panapohitajika kutumia busara, basi busara nayo tuitazame. Nipo hapa kwa niaba ya madiwani, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwasemea, kuhakikisha haki zao, stahiki zao zinalindwa, lakini pia kuhakikisha, kuwakumbusha kwamba tunao mujibu wa kufuatilia, kusimamia sheria, kanuni na utaratibu. Na ndio maana nikasema katika hivi vitu vitatu basi tuongeze na busara ili tuweze kwenda vizuri. Lakini niwakumbushe waheshimiwa madiwani, katika hili neno busara tusiziache kanuni, sheria na utaratibu. Mwakilishi wa katibu mkuu TAMISEMI amesema moja ya kitu ambacho tumefanikiwa kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni baada ya maelekezo kutoka ya mafunzo haya, wengine wamepaka mpaka mwezi wa tatu, lakini sisi tumeyafanya kwa haraka. Lakini nikushukuru sana mkurugenzi, kwa maana kwa kushirikiana pamoja, lakini na wewe ndio umewezesha uharaka huu kufanyika. Kwa hiyo nikushukuru sana sana. Lakini waombe sana ndugu zangu madiwani wenzangu, tumefundishwa hapa na wakufunzi, na kiukweli kila nilipopita katika kila kiti, katika kila meza hapa, wanasema wakufunzi wako vizuri, na ndio maana tuliwasimamisha kuwapigia makofi, ni kwamba tumeelewa. Taingia mwanzo mpaka siku ya leo tunafunga, tumeelewa kazi zetu, wajibu wetu, nini cha kukifanya. Naomba tuyatumie mafunzo haya kwenda kusimamia sheria, kanuni, utaratibu katika mabaraza yetu ili kuhakikisha tunailetea maendeleo halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam.